Madam Sofia Mgaza. Ehe, habari yako?
Salama kabisa.
Umependeza.
Shukrani.
Ulijipanga leo? Na usipojipanga watakupanga.
Mimi ndo mwenye shughuli.
Ndio, ndio.
Mimi ndo mwenye shughuli. Mimi ndo mwenye chaneli pamoja na timu yangu.
Ndio.
Kwa hili jambo ni la kwetu.
Ndio. Ndio.
Wengine wakija ndo wanakuwa wamejipanga, lakini sisi ndio wenye kazi tunaopokea watu.
Ndio. Na niliona wakwe wako wamejaa sana ndani kwenye ndoa hii. Wakwe wako wana furaha. Wakwe uliwaona wakwe?
Kwa kweli tuliwaona, tunashukuru wamekuja kuashiria kwamba ujio wa BSS ndani ya Azam Media Limited, ndani ya sinema zetu, ni ujio ambao umepokelewa kwa mikono miwili sana. Na of course ilikuwa ni ombwe la muda mrefu sana. Kila mwaka ambao BSS ilikuwa ikienda, kuna watu walikuwa wanakuja wanasema, jamani, kwa nini msilete sinema zetu? Kwa nini msilete Azam TV?
Yes.
Na sisi siku zote tunasema Azam TV ni wasikivu sana. Tunasikia nini ambacho Mtanzania anakitaka na sisi tunampatia hicho hicho. Na kama unavyojua sinema zetu inalea vipaji, sinema zetu inakuza vipaji, na sinema zetu inatambulisha vipaji.
Ndio. Yes.
Na inaonyesha kwa ukubwa wake ni kwa namna gani ambavyo Tanzania, Afrika Mashariki na Kati ina vitu ambavyo ni extraordinary, na sinema zetu ndio lazima iwe nyumbani kwa vipaji vyote vya sanaa ambavyo ni extraordinary. So ukiingia sinema zetu unakutana na extraordinary. BSS ina extraordinaries nyingi sana, na tunawahakikishia kwamba hawatajuta wale ambao ni wanafamilia.
Ndio. Sawa sawa.
Wale ambao sio wanafamilia, haraka sana wahakikishe wanakuja wananunua visimbuzi vya Azam TV. Wametangaza ratiba ya auditions, na tunawaambia katika kila kituo ambacho tutaenda kufanya audition tutakuwa na timu yetu ya marketing ambayo kazi yake kubwa ni hii moja, kwanza kukarabati visimbuzi vyote ambavyo vinasumbua ili kila Mtanzania aweze kutazama show hii ya kimapinduzi kama ambavyo wameitambulisha mabosi zangu.
Yes. Yes. Yeah. Ndio.
Lakini yule ambaye hana kisimbuzi, kuhakikisha tunamuuzia kisimbuzi katika bei za kizalendo, na kama unavyojua tena bei zetu ni za kizalendo na kizawa kabisa.
Ndio. Za kizawa.
Lakini kwa yule ambaye atasema labda sehemu niliyoko siwezi kupata parameters za DTT au DTH, kuhakikisha anapata Azam TV Max.
Yes.
Kwa kila kitu tutakapokuwepo, tutakuwa na timu yetu ya marketing, tutakuwa na timu yetu ya Azam TV Max, tutakuwa na sisi wenyewe wasimamizi wa maudhui kuhakikisha kwamba content inayokwenda hewani ni next level, content inaendana na HD standards, content inaendana na family watch, kwa sababu sinema zetu is a family watch, Azam TV is a family watch, BSS is a family watch.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana ya haya mashirikiano. Na jengine,
Mimi nimemaliza, nafikiri umemaliza yote.
shukrani sana.
Asante sana, asante sana.